Nishawahi kukwambia, lakini wewe bado ukawa mbishi. Kiko wapi sasa? Tunakaribia kumpoteza baba. Baba tukishampoteza, na ndoa ya mtoto iko wapi? Nayo tutaipoteza. Tatizo lako hutaki kusikia, hutaki kuambiwa, umejaa na tamaa ya kutaka mali. Umeona sasa? Haya ndio matokeo yake.
Shemeji, huu sio muda wa kulaumiana. Huu ni muda wa kuangalia tatizo tusolve tatizo. Lakini tukianza kulaumiana tutakuwa tufanye jambo shemeji. Eh? Kwa nakuomba kwanza tuangalie hili. Kwa hiyo hali yake sio nzuri.
Mgonjwa anaendeleaje? Mgonjwa anaumwa tena yuko taabani. Muda wowote anaweza akafa. Tulipewa siku 7. Siku 7 zimeshaisha, tumebakia siku 3. Na hizo siku 3 zenyewe ndio siku ile ile ya ndoa ya mtoto. Akifa tuna nini? Yote sababu yako wewe. Tamaa uliweka mbele kuliko utu. Mimi nilishakwambia tokea mapema, hiyo habari ya vikundi, habari ya chama, achana nayo. Usiwaone watu wanakaa katika magorofa, watu wanatembea na magari na mabenzi na nini, na wewe ukaingia tamaa, tena tamaa kubwa, unataka kupata mali, hutolei hata jasho. Unataka kuishi kama wao. Madhara yake ndo haya. Haya ndo madhara yake. Hujui watu wanafanya nini. Matokeo yako sasa hayo unayaona. Tunaweza tukamkosa baba, tunaweza tukamkosa na mtoto vile vile.
Shemeji, huu wakati ni kuangalia kwanza mgonjwa. Nifanyeje sasa? Na hili lishakuwa tayari. Tuangalie tusolve vipi? Shemeji, hata sijui niongee nini. Mimi hapa yenyewe nishachanganyikiwa shemeji yangu. Wewe ndo msaada wangu mkubwa. Nakuomba shemeji, fanya jambo nisaidie.
Umeshatinganya, umeharibu. Sasa leo unakuja kuniomba mimi msaada. Nikusaidie nini? Wakati nakwambia kila kitu uko unaona mimi sifai, mimi sina akili, mimi sina. Wewe ndio mwenye akili kwa sababu mawazo yako yote yalikuwa katika mali ambayo hujaitolea hata jasho. Leo unaniomba msaada mimi.
Nisaidie. Sina namna. Nisaidie mzee Kigogo. Hili lipo upande wako. Na kutegemea wewe.
Sawa. Nitakusaidia. Mimi nakwenda. Nitakaporudi msaada wangu utauona.
Shemeji.
Ah, karibu sana mzee Kigogo.
Ah, asante sana. Bwana Eva.
Yep.
Umepangaje kuhusu kuja kumchukua mkeo?
Ndani ya siku 7 nakuja kumchukua mke wangu.
Na kwa nini bwana umepeleka mbali mpaka siku 7?
Ya, kweli nimepanga ndani ya siku 7 kwa sababu nitakuwa kwenye likizo. Kwa hiyo nipenda muda huo nautumia vizuri sana kufunga ndoa. Na at the end kuna vitu ambavyo tunasubiri. Kuna suti, mashela kutoka China. Kwa hiyo akifika tu leo na kesho jioni nakuja nyumbani, tunachukua familia nzima, tunakwenda kufunga ndoa yetu Arusha.
Sawa sawa. Sio mbaya. Inawezekana na sisi hata huko Arusha tukae.
Yep. Kwenye kalenda yangu pia mzee Kigogo yupo. Tutakwenda sote.
Ah, asante sana.
Basi mimi acha nirudi sasa kule. Nikawape taarifa kwamba masuala yote ndani ya siku 7 yatakuwa yameshaisha.
Yaani kila kitu kimekamilika, ni kuja kuchukua jiko, basi mambo yanaendelea.
Haya, acha nikuache.
Shukrani sana.
Asante sana.
Shukrani sana.
Shemeji.
Wewe mwenzangu umerelax tu hapa. Yaani umelala. Hata hujui nini kinachoendelea.
Shemeji. Yaani hapo unaponiona. Sili. Silali. Nikilala kidogo kama hivi napitwa na usingizi. Sielewi shemeji. Vipi kulikoenda?
Sasa kwa taarifa yako, kwa mambo yameharibika. Hey.
Yameharibika shemeji? Kwa hiyo unataka kuniambia wameahirisha harusi?
Nguo za maharusi ndo zimechelewa. Suti ya bwana harusi imechelewa, shela la bi harusi limechelewa. Sasa inabidi sisi tufanye jambo hapa kabla hizo siku 7. Wewe si unamjua yule mambo yake? Hizo suti kaagiza huko China. Ndicho kilichotupa sisi sasa nguvu. Harusi yao iko pale pale. Tena wanavyotaka sifa, wanaenda kufanyia Arusha.
Shemeji, kwa hiyo tunafanyaje sasa? Mbona mimi nishaishiwa na mawazo? Maana hapa hata sielewi. Nahisi kuchanganyikiwa shemeji.